Ambayo Mungu ametenda, lakini kwa siku ya leo nazungumza kwa habari ya msiba uliotupata tarehe 17. Niliondoka mahali hapa kuelekea Geita ambapo nilifiwa na kaka yangu mzaliwa na mimi ni mzaliwa wa pili katika tumbo la marehemu mama yetu, alifariki. Lakini ninachomshukuru Mungu ni kwamba Mungu alinipa nafasi ya kumwandaa kabla ya mauti yake, kwa sababu alipata ajali mwezi wa 5. Alipata ajali ya pikipiki mwezi wa 5, akawa amelazwa Bugando hospitali. Mwezi wa 7 akatolewa, lakini niliendelea kuongea naye kwa habari ya matengenezo, kwa sababu alifanyiwa operation ya uti wa mgongo na kichwa. Na yeye kakangu yule alikuwa ni Msabato. Wasabato huwa hawaamini habari za wokovu sana, bali wanasema huwezi kuokoka ukiwa katika mwili huu. Lakini namshukuru Mungu kwamba wakati naambia watoto wamwambie, wakawa wanasema ongea na ndugu yako. Hatimaye nikaongea naye kwenye simu na akawa amekubali kumkiri Yesu. Nikatuma mzee wake wa kanisa akaja kumuongoza sala ya toba, na amekuja kufariki tarehe 16 ya mwezi huu wa 8. Ninamwamini Mungu kabisa ya kwamba Mungu akitujalia kukaza mwendo nitamkuta huko, kwa sababu amelala tamshwa.
Amen.
Namshukuru pia Mungu sana sana kwa ajili ya kanisa hili. Asante baba yetu Bishop pamoja na mama. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya wana Morning Glory. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mzee wa kanisa na Ingo. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa zima ambao kwa namna moja au nyingine mmeshiriki. Yule aliyefanikiwa kupata cha kumtumia alisukuma pengine na maombi yako. Kwa hiyo maombi yako yamefanya mambo makubwa. Namshukuru Mungu pia kwamba kwenye msiba huo sikunyamaza kimya, nilipata nafasi ya kushuhudia. Sikuweza kuhubiri, lakini nilipata nafasi ya kushuhudia mtu mmoja mmoja, na mtu mmoja alimpa Bwana Yesu maisha. Namshukuru Mungu pia kupitia maombi yako, familia, watoto walikuwa wameparanganyika mno, walikuwa wanataka kugombana sana kwa sababu ya kile walichoona kwamba baba yao wakati anaumwa kuna waliofanya sana na waliofanya kidogo, lakini nikamuona Bwana wangu Yesu ninayemtumikia akiwapatanisha. Kwa hiyo nimeacha amani kabisa. Bwana asifiwe. Lakini pia namshukuru Mungu kwamba mjane wa marehemu alikuwa amepata oga na hakutaka tena kuendelea kubaki pale. Alikuwa amesema kwamba ule mji uuzwe atafutiwe sehemu nyingine, na ninamshukuru Mungu kwamba alinipa wazo la Bwana Yesu alinipa wazo la kupinga hilo, na nilipokuja kulizungumza likakubalika. Kwa hiyo nimemwacha mjane wa marehemu akiwa mahali pale. Nilimpa mfano wa Ruthi ambaye nilimpa mfano wa Naomi ambaye alikuwa na mume wake akakuwa na watoto wake wote wawili, lakini kwa sababu alisimama na Mungu, Mungu hakumwacha. Mungu aliendelea kumtunza na zaidi sana alimpa heshima. Nakumbuka kwamba Bwana wetu Yesu Kristo ni chimbuko ambalo lilitokana na mlango wa Naomi, kwa sababu Obedi alimzaa Yese, Yese akamzaa Daudi, na hatimaye Bwana wetu Yesu Kristo ametoka katika uzao wa Daudi. Kwa hiyo nimemwacha akiwa na amani, nimemwacha akiwa na furaha, na ninamwamini kabisa kwamba mpango tulioweka utaendelea kumtunza siku zote za maisha yake akimwangalia Yesu. Amen. Mungu akubariki baba yetu Bishop pamoja na mama. Mungu alibariki kanisa zima kwa jinsi ambavyo mnashikamana. Mungu awabariki sana.
Amen. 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 Amen.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Naitwa Emmanuel Msigale. Bwana asifiwe. Pia nami mbele zenu kumshukuru Mungu kwa tukio ambalo limetokea tarehe 15, dada yangu ambaye amenifuata alifariki. Bwana apewe sifa sana. Bwana asifiwe. Alikuwa amelazwa pale Muhimbili na pia alipata nafasi Bishop alikwenda kumwombea wakati huo pale Tegeta. Bwana apewe sifa sana. Na nitoe shukrani nyingi kwa ajili ya kanisa hili ambapo tulifanya kumwaga pale Muhimbili. Bwana apewe sifa sana. Tunasema asante kwa ajili ya watumishi wa Mungu Mwambola pamoja na watumishi wa Mungu wote ambao walishiriki pale mahali. Bwana apewe sifa sana. Asante kwa ajili ya kanisa zima. Tunamshukuru Mungu sana kwa vile ametuma kwamba hakika kanisa hili ni kanisa zuri, kwa sababu ilipatikana michango pale kwa ajili ya kanisa hili.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
WWIA chama cha Baba Morning Glory tuliwakilisha kwa mzee wa kanisa Mwambola pale, nikamkabidhi mbele ya ndugu yangu ambaye Mwambola pale. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Zaidi ya yote pia tumesafiri salama, tumeweza kule Iringa kwa ajili ya mazishi na tumerudi salama. Mungu awabariki. Asante sana askofu, kwa kweli familia yangu askofu.
Wanampenda sana, kila wakati anamtaja kwa sababu anawaombea. Bwana apewe sifa sana. Bwana asifiwe. Watu wengi sana wameinuliwa kwa maombi yake.
Amen.
Bwana asifiwe. Watu wengi wameinuliwa kwa ajili ya maombi yake.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Wako walimu, wako mainjinia, lakini wanasema kwamba sisi tumeombewa na Askofu Mwakibolwa.
Amen.
Wanasema sisi yeye ndiye mchungaji wao. Bwana apewe sifa sana. Na Mungu awabariki sana.
Amen.
Tuendelee kuombeana. Mungu awabariki. Asante.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi binafsi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kwanza kabisa nashukuru Mungu kwa ajili ya kanisa kwa kunisapoti siku ya uzinduzi wa tarehe 7 mwezi wa 8. Nasema asante sana, mlinipa sapoti ya kutosha sana. Asanteni kanisa, amina. Na pili nimshukuru Mungu, baada ya kufanya uzinduzi nilipata safari ya kwenda Kongo, mji wa Bukavu, mkutano mkubwa ambao uliandaliwa na serikali na makanisa mahali pale. Nilimwona Mungu katika huduma yangu. Sema amen. Kwa kweli namshukuru Mungu sana kwa ajili ya baada ya kumaliza ule mkutano, serikali ya Kongo ilifanikiwa kunipa cheti cha heshima na kuwa balozi wa kulitangaza neno la Mungu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Imeandikwa Kifaransa, lakini acha tu nikabidhi kwa Bishop, maana bila yeye nimepata huduma nikiwa Mito ya Baraka. Sema amina.
Amen.
Kwa kweli namshukuru Mungu sana kwa ajili ya ile huduma. Ilikuwa ni huduma ambayo ilijumuisha waimbaji wengi kutoka nchi za Afrika Mashariki na ulikuwa mkutano mkubwa, lakini bado Messi Jacob Chengula na Mito ya Baraka. Pia nilete tu salamu kutoka makanisa ya Mito ya Baraka Kongo, wanasema wanawapenda sana. Na Bishop, niseme nilipata dharura kuondoka ghafla mji wa Bukavu, ila kuna maagizo makubwa aliyotaka kuniagiza kwa ajili ya kuja hapa, lakini bahati nzuri nikawa nilipata mwaliko wa ghafla ambao nilialikwa Dodoma kwa ajili ya kongamano la Waisraeli pamoja na Watanzania ambalo lilifanyika mji wa Dodoma. Kwa hiyo na kwa maana hiyo waliomba hivi, makanisa yameshakuwa mengi na wanataka mwezi wa 12 au wa 11 waimbaji wa Mito ya Baraka wafike katika mji wa Bukavu. Na pili waliomba picha, wameomba picha yako kwa ajili ya kubandika katika makanisa ya Mito ya Baraka. Hakika ni makanisa makubwa, ni makanisa makubwa sana katika mji wa Bukavu. Makanisa, Askofu Zawadi amesema nikienda, kwa sababu nimealikwa kule, nitakaporudi nitarudi na maagizo ya kutosha. Ila ameomba ninapoenda niende na picha yako ili waweke kwenye makanisa ya Mito ya Baraka katika mji wa Kongo. La mwisho, kanisa binafsi, mimi napenda kushukuru kanisa. Ninaye rafiki yangu ambaye ni mwalimu wa Biblia. Amina. Naomba mnisikilize kidogo. Ninaye rafiki yangu ambaye ni mwalimu wa Biblia, ambaye ni mwenye asili ya Israeli, ambaye amekuwa akizunguka sana Tanzania na Afrika kwa ajili ya kuhubiri Injili, kufundisha watu neno la Mungu. Amina. Na kwa bahati mbaya leo alikuwa ametokea Arusha kwa ajili ya safari zake, nikamwambia naomba upitie katika kanisa la Mito ya Baraka. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima naomba tu nimsimamishe aweze kusogea huku mbele. Anaitwa Absalom Longan. Na pili ninamuomba wakati akisogea huku mbele, walau mwakani aje na sisi atuhudumie, kwa sababu mwaka huu tayari ratiba yake imejaa. Ni mwalimu mzuri ambaye alipoenda kuhudumia hakuna muumini ambaye hajasimama na kanisa lake, wanahudumia sana.
Amen.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Longa, ninaomba usogee na ulituahidi mwakani. Na mimi kama Messi Jacob Chengula, ukitaka hoteli nitagharamia, matangazo ya redio nitagharamia, kile ambacho
Amen. Amen.
ili kila ambacho aje ahudumie kanisa la Mungu mwakani, atupe tarehe.
Safi sana.
Naomba tumpigie makofi na vigelegele. Naomba tu ni
Mwinjilisti, na tuna harusi lakini bado tuna muda mzuri. Mshange kwa makofi. Tuna ugeni, muda mzuri, tuko vizuri tu.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa neema yake kuwepo mahali hapa siku ya leo. Ni wiki mbili tulisafiri mimi na pacha wangu hapa kuelekea safari ya Simiyu. Kulikuwepo na mikutano pale ya Injili. Bahati nzuri nashukuru kwa sababu tulipata kibali cha kipekee. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baada ya kufika mahali pale wakasema kwa sababu ni majembe kutoka Mito ya Baraka, kila mtu apewe mkutano wake. Haleluya.
Amen.
Na tumshukuru Mungu kwa sababu alionekana kwa namna ya ajabu. Haitoshi tu kusema yale Mungu ambayo aliyatenda, lakini tunashukuru kwa sababu tulifanyiwa na surprise ya kusafiri kwa ndege kwenda na kurudi.
Hallelujah, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunamshukuru Bishop kwa ajili ya maombi, na wakati tunaondoka alituwekea mkono na tukapokea huo upako, na tulipoenda tulimwona Mungu wa mito ya baraka. Tunashukuru kwa maombi yako vile ulivyotuombea. Tunajua hatuwezi kwa akili zetu, ila kwa sababu ya neno la madhabahu ambalo limetoka mahali hapa kwamba ni wakati wa kushereheshwa, na sisi tumeweza kusafiri kwa heshima, kwa sababu tunamtumikia Mungu katika madhabahu ya mito ya baraka. Tunamshukuru Mungu kwa maombi yenu. Tulienda salama, ijapokuwa ule mkoa unatisha kwa uchawi. Mimi walinipeleka sehemu ambayo inatisha kwa uchawi, wanaita airport, lakini simba na fisi walipokuwa wakilia, tulitangaza tutakula nyama, na hawakutokea kwa sababu tulimwona Mungu na tuliendelea na mkutano kwa ushindi. Mungu awabariki.